Sababu ya pili imekuja katika Jamiu Tirmidhi, hadithi ya Salman, hadithi nambari 2139. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna kinachoweza kuzuia kurejesha qadar ya Allah isipokuwa dua. Qadar ziko aina mbili, qadar ambayo haiwezi kabisa kubadilika na qadar ambayo hubadilika kwa sababu kadhaa wa kadhaa, na qadar ambayo imefungamanishwa, imeshurutishwa, imening'inizwa na imeambatanishwa kwa sababu. Ukifanya sababu kadhaa wa kadhaa, mambo kadhaa wa kadhaa, qadar ile inaweza kubadilishwa na Allah jalla fi ula. Ama sababu ya pili, Bwana Mtume anasema hakuna kinachoweza kubadilisha wala kuzuia wala kurejesha qadar, qada na qadar isipokuwa dua. Inawezekana Allah amekuandikia kupata mtihani fulani, kwa kumwomba kwako Allah mara kwa mara akupe afya, akuepushe na maradhi haya na yale. Qadar imepita, Allah atakupa mtihani wa maradhi fulani, lakini kwa sababu likathrati duaika, kwa sababu ya uwingi wako wa kuomba dua, qadar pale inaweza kurejeshwa na Allah kwa sababu ya dua unayoomba.
Kishki TV, nuru ya dini yako.